Wapenzi katika imani, nimemaliza hutuba yangu, lakini wasia wangu mdogo tu, naimiza na kukokoteza. Leo ni siku ya furaha, usiharibu hii siku kwa kumwasi nani? Allah jalla fi'ala. Lakini vile vile hii siku ni siku ya kufurahi. Waislamu kipindi hicho walikuwa wana michezo mbalimbali wanacheza siku ya Eid. Miongoni mwa michezo hiyo ni michezo ya kupigana na panga. Haina maana ya kwamba wanakatana, la. Kuna yale mapanga ambayo yanachongwa ya miti, watu wanafundishwa jinsi ya kupigana, Sheikh. Miongoni mwa michezo watu walikuwa wakishindana mashindano ya farasi. Leo kuna watu hapa hata farasi hajui kumpanda, amezoea kumuona ngamia, alaysa kadhalik? Na wengine pia wanavunjika shingo kwa sababu ya kuanguka juu ya ngamia. Lakini ukianguka juu ya ngamia umekufa shahidi. Sharti an yakuna musliman hadha rajul, sharti awe Muislamu huyo mtu. Umepanda ngamia shekhe, bahati mbaya ukateleza, shingo ikatangulia ikavunjika, wewe umekufa shahidi shekhe. Alo, wanielewa? Lakini hapo naam, umekufa shahidi shekhe. Kwa hiyo mashindano kama haya watu wanatakiwa waandaliwe mashindano kama haya, lakini leo mashindano yapo kweli? Mashindano ya ngumi shekhe, kwa sababu mimi na wewe lazima tuwe strong. Alo, mnanifahamu? Sio mimi ninayesema. Man yaqulu hadha? Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam, alaysa kadhalik? Almu'minu alqawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah min almu'min adh-dha'if. Mu'min mwenye nguvu ni bora, anapendeza zaidi kwa Allah kuliko mu'mini ambaye ni mnyonge hafifu. Leo mateja wanatupiga ngeta hapa. Teja mwenyewe ashachoka, nguvu hana, tuelewana, anakijipanga na kijikisu. Oya ustadhi, niachie hiyo. Tuelewana vizuri eh? Na wewe maskini ya Mungu, kwa sababu huna mazoezi yoyote, unasema Mungu, roho yangu ndo naitaka, chukua simu. Yaani wamwachia simu ya 100,000 kwa sababu ya kisu alichokuwa nacho. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Man qutila duna malihi fahuwa shahid. Mwenye kuuawa anatetea mali yake ni shahidi. Twanga sheria ya kwambia mvunje meno, kesho akikuona atakusalimia Sheikh, salamu alaykum, meno hana. Lakini leo inshallah niachie roho yangu, shika, kesho na kesho atakuja mpaka nyumbani kwako. Sasa siku ya Idi kama hivi watu wanatakiwa wafundishwe mambo ya ngumi, kukimbia, yani kwa ufupi yale mazoezi ambayo ya kumweka mtu Usinione mimi na kitambi shefe, njoo simama mbele yangu, alafu ndo utajua kwamba imamu wetu yuko safi ama hayuko safi. Maana ukiniona na kitambi asema mchele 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 mchele, nitakutoa meno ya sebuleni ushindwe kula nyama wewe.